Waziri wa Michezo Ababu Namwamba leo alitimiza ahadi ya serikali ya kutuza vipaji kwenye sanaa na kumpa kila mshindi wa tuzo za tamthilia shilingi 100,000.
Then we have
Hafla ilijumuisha watunzi na waigizaji wa tamthilia. Namwamba amesema serikali itaweka mikataba na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuimarisha mradi wa Talanta Hela.
Madhumuni ya mpango huu ni kuhakikisha kwamba talanta zote tunazikuza na tunageuza hizi talanta ziwe ni pesa kwenye mfuko wa vijana ambao wako na talanta. Kwa hivyo uwe na talanta ya michezo ama mziki ama sinema ama sekta zote.
Washindi wa tuzo wamesema mradi huo utawawezesha wasanii kujikimu na kula jasho lao. Wasanii hao wamewashauri vijana kutumia mitandao ya kijamii kueneza utamaduni wa Kenya na kukuza lugha za asili.
So what I'll tell people who are budding, the people who are doing it in vernacular, that vernacular is the future.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kituo cha utamaduni nchini Michael Pundo, tamthilia bora zaidi zitaonyeshwa katika ukumbi wa kitaifa wa Nairobi kila mwaka.
We are already in the process of looking for other partners who will then enrich the program, because 100,000 is a very small amount, and so we want to have more partners coming on board.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24.